Tanzania, kwa jina naitwa Shedrack Yusuf Chaula. Asanteni ndugu zangu mawakili kadha wa kadha kwa kuweza kunitetea, na pia napendeni kuwashukuru Umoja wa Tanzania wote mliosimama vikali kuhakikisha mnanitetea. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Asante.
Twaha Salim Abdalla Mwaipaya. Siku 5 zilizopita mimi Twaha Salim Abdalla Mwaipaya, Godlisten Malisa, James Mbowe na Watanzania wengine tukishirikiana na wakili msomi Peter Kibatala tulikubaliana kumchangishia michango ndugu yetu Chaula, kaka Shedrack ili awe huru kutokana na hukumu ambayo alipewa na mahakama baada ya kusemekana amechoma pesa ya rais kwa akitamka maneno mbalimbali ikiwemo akisema maisha ya Watanzania ni magumu. Kwa hiyo Watanzania walijitokeza kuchangisha michango hiyo mpaka leo ametoka. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kuwashukuru Watanzania wote ambao waliguswa na kutoa michango. Sisi tulikuwa tunakusanya tu michango, lakini tunaamini Mungu alitenda zaidi ya malengo yetu. Kwa hiyo karibishe wakili, anaweza akasema masuala machache ya kiwakili, lakini tumemlipia faini ya shilingi milioni 5 na sasa amekuwa huru kuanzia leo. Hata mkisoma t-shirt yake imeandikwa Car of God, yani gari la Mungu. Hawezi ukaacha gari la Mungu ikaendelea kubaki magereza. Asante sana.
Nashukuru. Mimi naitwa Michael Mwangasa, ni wakili. Tulikuwa tunashughulikia swala la kisheria la Bwana Shadrack Chaula ambapo alihukumiwa na mahakama ya wilaya ya Rungwe tarehe 4 kifungo cha miaka 2 au faini ya shilingi milioni 5. Kwa hiyo tumefanikiwa sasa, kama ambavyo wananchi wamejitolea kumchangia, faini imelipwa shilingi milioni 5 na leo tulikuwepo wilayani na Rungwe kwa maana ya mahakama ya wilaya ya Rungwe ambapo tumekamilisha taratibu zote za kisheria kwa ajili ya kulipa faini hiyo, na hatimaye tumekuja hapa gerezani mkoani Mbeya, hapa Ruanda ambako ndiko alikokuwa amefungwa huyu Shadrack. Tumefanikiwa pia kufanya taratibu na tumekamilisha taratibu, sasa ametoka, yupo huru kama ambavyo mnamuona, tuko naye. Kwa hiyo kikubwa ni hicho, tuwashukuru Watanzania kwa michango, kwa upendo na ushirikiano. Lakini pamoja na hili rufaa yake bado itaendelea kwa sababu kuna michakato ambayo tuliona haikukaa sawa, nataka kuweka rekodi sawa sawa. Kwa hiyo kuna swala la kukata rufaa Mahakama Kuu Kanda ya Mbeya litaendelea. Kwa wakati huu ni hayo inatosha.